几道阳，
Wakati tunaendelea katika episode ya 7, mtazamaji, hebu turejee kidogo yale ambayo tumeweza kuyaona katika episode ya 6
时光让谁
ili pia tuweze kukaa sawa wakati tunapoendelea mbele na matukio katika episode ya 7.
笑在耳旁轻轻呼唤。
Katika episode ya 6 tuliweza kushuhudia tukio ambalo ni la kusisimua kwelikweli, jaribio la mtumishi wa ndani anaitwa Miss Lisha
让我陪你
ambaye basi alipatiwa sumu na Miss Yang Liu. Binti huyo Lisha akifanya jaribio la kumtilia sumu ili apate kumuua Miss Shen.
情节一步下去，
Kwa hiyo tumeweza kuona basi Miss Shen yuko mahututi kwelikweli. Daktari akiwa haelewi nini ambacho kimempata, anasema hajawahi kuona sumu ya namna hiyo. Sasa je, nini ambacho kitaendelea? Tukio gani litatokea baada ya hapo?
我被你捞
Ndicho ambacho tunatarajia kuona katika episodi ya 7.
的年华。
Lakini pia tuliweza kuona namna gani basi ambavyo basi ilitokea wakati wa utoto wa Miss Shen wakati alipoachwa na mama yake. Basi tupate kuendelea katika episodi ya 7. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer, niko nawe hadi tamati.
吕乔儿，
Wakati alipokuwa ameenda kutazama ikiwa basi tukio alilojaribu kufanya limefanikiwa, Miss Shen akainuka bwana. Nikiwa namaanisha akashtuka usingizini. Sasa anamwambia, hebu nikuulize Lisha, wewe ndio ulikuwa ukijaribu kunidhuru, si ndio? Lisha anamwambia una ushahidi gani?
我们的底细。
Binti akamwambia, lakini mimi na wewe tunafahamiana kwa vilemba.
哟，现在不把自己当少奶奶了，
Hatimaye sasa unajijua wewe ni nani eh?
咦，晚了。
Lakini nafikiri umechelewa sana.
那碗汤有问题。
Kwa hivyo ulinitilia sumu katika supu ile, si ndio?
专门赏给你。
Akamwambia hiyo ilikuwa ni zawadi kutoka kwa bibi mwenyewe.
再说，
Mimi wala hainihusu, kwani wewe una ushahidi gani?
是
Na kwa taarifa yako sasa, ile si sumu ya kawaida bwana. Hata daktari mwenyewe ameshindwa kujua ni kitu gani kilichowekwa kwenye supu ile.
林清兰一年之前突然变得痴傻。
Kwa hiyo kumbe ni wewe ambaye basi utakuwa pia ulimdhuru Young Master Lin miaka michache iliyopita, si ndio?
当年少爷在街上救下我时，
Basi binti akaanza kufunguka bwana. Akasema yeye alidhani kwamba atamuoa mwanamke mwingine. Mimi niliamua kumwekea limbwata, vyovyote vile itakavyokuwa ataishilia kuwa na mimi tu. Ehe, kwa taarifa yako ndio hivyo sasa. Kwani kuna tofauti gani? Wewe mwenyewe sio Shen Mengjun kama wanavyofikiria.
才能安安稳稳的留在我身边，
Lazima huyu mwanamume awe wangu peke yangu. Oh, unanisikia ninachokwambia? Young Master Lin ni wangu peke yangu mimi.
谁也不能把他抢走，
Hakuna mtu yeyote atakayetutenganisha mimi na yeye.
任何人都不行。
Na hakuna atakayeweza.
乔儿，
Binti akawa anaita kwa tabu kweli.
乔儿，乔，
Lisha! Alitaka kuendelea kuzungumza naye lakini Lisha aliondoka. Kumbuka binti Lisha ni mtumishi wa ndani tu.
你救救我吧！
Mtazamaji, unapohitaji kuenjoy kutazama picha nzuri zinazovutia, zinazoonekana vizuri, wewe njoo tu kwenye channel yangu utazipata katika muonekano safi sana. Hata ukifungulia katika TV yako basi unaona kitu HD kabisa. Halafu tena huwa anaweka vipande vinakuwa na urefu wa kutosha. Kwa hiyo unatazama, unaenjoy, unasikia sauti vizuri kabisa. Maana yake sisi tunarekodia studio kabisa. Kwa hiyo mambo yanakuwa safi kabisa. Achana na mambo ya picha zinazoonekana hazionekani clear. Hapa ukija basi unapata vitu safi kabisa, HD kabisa. Sasa binti, cha ajabu ni kwamba bana, kumbe ile sumu haikumdhuru.
出来吧。
Haya sasa tokeza. Anamwambia nani tokeza? Baada ya sekunde chache Young Master Lin kumbe alikuwa amejibanza bwana pale ndani, na kumbe alisikia kila kitu. Huu ulikuwa ni mtego na walikuwa wameshakubaliana.
你现在相信了吧？
Nafikiri sasa utakuwa umeniamini kwamba yeye ndio aliniwekea sumu na maneno umeyasikia aliyoyaongea.
没想到他
Basi Young Master Lin akasema I kutegemea kabisa.
你小看了一个女人的
Tatizo unawachukulia wanawake yani poa.
的东西。
Ulichukulia kwamba yeye ni mtu poa, hawezi kufanyia ubaya. Umeona sasa? Akamwambia vipi na wewe je?
我不知道，没经历过。
Mimi hata sijui niseme mimi ni nani.
以前我是不会对那些不熟。
Yote niliyoambiwa niyafanye si mambo ambayo niliyataka kuyafanya mimi.
为什么你把汤喝了，一点事情
Na ni kwa nini basi licha ya kunywa hiyo supu yenye sumu bado uko salama?
小时候我师傅经常拿我来试毒，一点。
Akamwambia mwalimu wangu mimi alikuwa na tabia ya kujaribishia sumu zake kwenye mwili wangu kabla ya mimi kwenda kuziuza mtaani.
对你？
Kwa hiyo sumu kidogo tu aliyoniwekea katika supu ile haiwezi kunisumbua. Lakini anavyoishi na mimi, kama anaishi na mimi vizuri tu. Hasa anamsimulia juu ya mwalimu wake. Mwalimu wake ni yule mlevi yule, mcheza kamari bonge, eh? Ndio sasa anamsimulia kinachoendelea. Mtoto huyu siku ile alipookotwa porini, mwalimu alimtengenezea dawa. Kumbe basi mwalimu huyu ni mahiri sana katika kutengeneza dawa ambazo zinatengeneza kinga mwili ambayo ni ngumu sana hata ukipewa sumu ya aina yoyote ikakudhuru. Basi siku ile alipokuwa akimpima mapigo ya moyo baada ya kumpa dawa zake, akachekelea sana akasema asante sana Mungu kwamba binti uko bado hai.
个臭丫头，我以后啊，不愁没人给我试药喽。
Sasa siku hiyo alikuwa anachekelea anasema hatimaye nimepata mtu ambaye anaweza kujaribisha jaribishia sumu zangu nikitengeneza. Nimepata mtu wa kujaribishia sumu zangu kwake.
你还跳什么呀你？
Lakini mbona sielewi? Mara kwa mara unapoota unasema ruka ruka, niruke kitu gani? Unamaanisha nini?
以后啊，我
Sasa kuanzia leo nitakuita Tiao Cha.
嘿嘿，
Tiao Cha.
跳跳，沈跳，
Nafikiri utaitwa Shen Tiao.
这名不错。
Hili litakuwa jina zuri sana.
所以那以后
Akasema kwa hiyo tangu hapo sikumbuki chochote kilichoendelea, lakini ndivyo ambavyo basi imekuwa tangu nikiwa mtoto.
命是从鬼门关解来，
Yeye ndo mtu ambaye aliniokoa mimi katika bonde la mauti.
忘记一些不好的事情，
Sasa naishi maisha bora, maisha ya furaha. Nimeshasahau hata maisha niliyoyapitia zamani.
跑偏了。
Bwana, hebu tusirudi kwenye mambo ya zamani.
现
Zhao Zirui pia ndio mtu mbaya ambaye hakuwa anataka wewe ufanikiwe.
钱让我
Alinichukua mimi ili niolewe na wewe.
一个人解决不了。
Mimi siwezi kusema najua ni kwa nini. Siwezi kweli kujua hata ni kwa nini. Kijana akiwa anamsikiliza,
做什么？我脸上又没有办法。
ni nini hicho ambacho kinakufanya umezubaa unanitazama usoni namna hiyo? Uso wangu umefanyaje kwani? Sasa anamsikiliza huko anamtazama kijana ndo kabisa anamsogelea. Kumbe dishi lishayumba tayari. Sasa kwa nini tusile chakula? Haya, kula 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 chakula.
小傻子了，
Binti anajisemea kimoyomoyo, da, tayari dishi limeshayumba jamani. Haya, upande huu sasa binti ama Miss Yang Liu anaanza sasa kukiona cha mtemakuni. Anaambiwa na Zhao Zirui, nani aliyekuruhusu mpatie sumu yule mpuuzi?
那女人是疯子，
Unajua kama yule ni mtumishi tu wa ndani.
做不出来。
Kitu chochote atakachokifanya kwa Young Master Lin, unajua kama kitatuathiri wote hapa.
对不起，我错了。
Naomba unisamehe, ni mimi ndo niliyokosea. Basi mwamba baada ya kusikia hayo maneno akamwambia tena, una bahati kwamba yule msichana bado yuko hai,
他这次没事。你们
yaani la sivyo ningekumaliza hapa. Sasa unaambiwa binti naye akashangaa kusema imekuwaje yuko hai? Hiyo sumu niliyotoa mimi naijua mwenyewe, hata sumu ya panya haiingii ndani. Kusema yuko hai au yule binti Lisha hakufanya masharti niliyompa. Akamwambia wewe, sikia nikwambie, ukifanya upuuzi uliofanya tena, hakikisha nakwambia ukweli, nakwambia tena takumaliza. Sasa amesogea hapo chini akaanza kumtazama kwa karibu namna hii.
恨我吗？
Vipi, unanichukia? Hapana, mimi ndo nilileta shida hapa, nitakuchukia vipi? Sipendi kukuona ukiwa huna furaha. Anambania sauti, unaambiwa.
待会儿自己找药擦擦吧。
Haya, baadaye nitakutilia dawa kidogo, sawa? Mimi niko tu sawa, wala usiwe na shida yoyote. Kapigwa kofi moja mpaka damu.
Jamaa akamwambia basi usiwe na shida yoyote, mimi napenda mwanamke mwenye akili kama wewe.
放心，等事成之后，
Usijali eh? Baadaye nitakuachia uhuru wako na ujue kwamba wewe ndo mwanamke nataka kumuoa. Baada ya kukamilisha mambo yote tuliyoyapanga nitakuoa, sawa? Mtoto wa kike akaitikia anasema sawa. Yote ni geresha tu. Haolewi mtu hapa. Jamaa ukimwona ni laghai laghai tu. Utamuoa vipi mtu unayemtumia kiasi hiki?
嗯，
Unasema nikakusanye kodi?
上里的账目
Bibi anamwambia ndio. Nimetazama vitabu vile nilivyokukabidhi mara ya mwisho, hakika umefanya kazi nzuri sana.
做的，现在你该亲自看看
Nafikiri sasa nikukabidhi kazi nyingine. Nenda shambani, tazama wakulima wetu wanafanya kitu gani katika mashamba yetu makubwa, kachunguze. Lakini bibi, kijana sasa akaanza sasa na yeye.
青儿要陪娘子一起。
Bibi, hebu niache niende na mke wangu, nataka kwenda naye. Zhao Zerui yuko hapo kanuna kweli kweli.
家里
Unajua familia yetu imepitia mambo mengi magumu mwanangu.
的
Umeshasahau sheria za familia yetu mjukuu wangu?
情况。
Ni vyema ikiwezekana kama wewe basi utasalia hapa nyumbani.
可是，青儿让娘子，
Akasema lakini mimi sihitaji kumwacha mke wangu aende peke yake popote, nataka kuwa naye wakati wote.
青儿陪着娘子。
Mimi nataka niwe namtunza na muangalia na kumlinda.
况且那些田庄阿叔，
Hata hivyo yeye hajui sana mambo ya kule shambani kwetu.
一下子见那么多陌生人，他会害怕。
Anaweza akaenda huko akaanza kushangaa kuona wakulima ni wengi, shamba ni kubwa. Hebu niache tu niende naye, binti akajisemea kimoyomoyo.
你好吧？
Yaani anasema kwamba anataka kuniokoa, sijui kunisaidia kunilinda. Wewe anaongea ongea tu huyu, mimi ndo naimsaidiaga kila siku.
怪别人说娶了媳妇儿
Hakika wanasema wahenga kwamba mwanamke akishaolewa basi rafiki yake ni mume wake.
都不听，
Sasa tangu muoane naona hamtaki kuachana kabisa. Katoto nako kakajazia. Mimi naona wifi yetu anampenda sana kaka yangu.
对，
Hebu mwache tu aende naye.
是男，
See you. Hivi na wewe pia si unajua kwamba wewe ndio furaha ya macho yangu.
奶奶，青儿跟着娘，
Bibi, hebu niache bwana nimsindikize mke wangu, mimi sitaki aende peke yake.
以后
Kama ulivyosema, mimi nataka nipate baadaye kukuletea mjukuu katika familia. Sasa tutapataje mjukuu kama ataenda mwenyewe?
难得你有这份，
Basi ni sawa kama unasema habari za mjukuu ni sawa.
到时候兵和武士。
Lakini kumbuka mjukuu wangu, tuna watumishi wa kutosha na walinzi wa kutosha. Ikiwa utahitaji ulinzi wowote unaweza kuniambia.
孟君啊，你平时要多注意好，
Wewe Meng Jun, hakikisha pia unakuwa unachukua tahadhari kwa ajili yako wewe mwenyewe, sawa?
能早日抱重孙。
Nisije nikamwona tena mjukuu wangu amekuja hapa sijui hana furaha. Umenielewa eh?
走吧。
Basi wakaondoka wapendana wawili hao. Hey, wanapendana kweli kweli. Cheki Zhao Zerui jinsi alivyonuna pale. Safari ya kuelekea shambani ikawa imeanza. Safari na muziki. Tafadhali mtazamaji, hakikisha umesubscribe hapo chini. Tunaelekea kukaribia 100,000. Hebu nisaidie kuzisogeza zile namba kwa kusubscribe haraka ama share haraka.
姐，我们总心什么？
Na sisi tuwe na channel yetu ina watu 100,000 kuendelea. Tusibaki hapa kinyonge, si ndio eh?
上 有什么需要注意的？有没有人赖着不
Binti anamuuliza katika gari lile, hebu niambie, je, kuna kitu chochote ambacho tukienda huko shambani natakiwa nikijue?
比较难？
Maana yake inaonekana ni miaka mingi wewe mwenyewe hujawahi kwenda huko shambani.
这些我只听奶
Mimi nilisikia tu bibi akisema kwamba mimi siwezi kusema najua kila kitu.
提的清楚。
Nimeshasahau. Jamaa dishi lisharuka tayari. Binti sasa waga anaboeka wakati mwingine. Akaanza kusema unajua saa zingine inanikata sana.
强的预感。要是那个恢复正常的你在就好了。
Natamani kama kuna muda ungekuwa ukiongea na mimi kawaida.
唉，算了，让小傻子担心了。
Basi tu, haya basi. Acha nisimfanye akaogopa au akawa na wasiwasi. Jamaa akamuuliza vipi, mbona uko hivyo? Binti si alikuwa anafikiria. Akamwambia mimi hata mimi mwenyewe sijui.
对呀，
Unajua huwa nawaza juu ya masuala ya ukusanyaji wa kodi, kama si kitu poa sana. Sijui hata naanzia wapi kwenda kuwabana watu habari za kodi. Akamwambia usijali, mimi nitakusaidia.
嘿嘿嘿，
Binti kama kawaida waga anampatia dawa ya usingizi.
把这个吃了。
Hebu pata hii itakusaidia.
嗯，
Sasa dishi likisharuka huwa haelewi. Anapewa dawa hata wakati wote akipewa dawa anakunywa tu. Sasa amepewa dawa tayari, ina maana pale kashalala. Kumbe bwana, barabarani wanakoelekea pana majambazi walikuwa wanawasubiria. Kijana akawa amechezwa na machale.
多人，
Anasema yaonesha pana watu wengi huko nje. Ana masikio fulani jamaa huyu, yani licha ya udhaifu aliokuwa nao, lakini yaonesha ni mahiri sana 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 katika harakati za kujilinda mwenyewe. Ana uwezo wa kipekee. Binti anakuja kuchungulia, ni ukweli bwana, kuna majambazi wanaua wale walinzi waliokuwa wametangulia nao.
这里是云州林家的马车。
Sasa pamoja na binti kujaribu kuambia jamaa, jamani mnajaribu kufanya kitu gani? Mnajua kama hii gari imembeba nani? Wakaanza kuuliwa watu mmoja mmoja. Binti naye akafanya zile zile za wuxia, mambo ya kupaa kama kawaida. Amejaribu kwa uwezo wake, akaanza kuangusha mmoja baada ya mwingine. Mtazamaji, naposema wuxia maana yake ni dunia ya kufikirika katika sanaa ya filamu za Kichina, ambapo kunakuwa na ulimwengu au dunia ya kipekee. Unaweza kuona washiriki wanapaa juu ama basi wanaweza kupigana na silaha ambazo hazionekani. Hiyo ni dunia ya kufikirika, ni sanaa tu. Sasa kidogo panatokea kundi la pili, na hawa walikuwa wamevalia tofauti. Hawa wawili tunawafahamu, wamekuwa wakitumwa na Zhao Zirui. Hawa wawili, mmoja anaitwa Au, mwingine anaitwa Awen. Binti akajiongeza akasema, inaonekana ya makundi mawili hayajuani.
你们怎么才来啊？
Nyinyi mnajua mko slow sana, kwa nini mmechelewa muda wote huo? Mbona kama tumeingia mtegoni? Sasa Au na Awen wakaanza kuulizana nini kinaendelea, mbona sisi hatuelewi tena? Sasa wakaanza kuulizana, sasa tunafanyaje hapa? Kila mmoja akachomoa panga lake, wakaanza kupambana wenyewe kwa wenyewe. Binti ameamua kutimua mbio, kimbia kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Haya, angalia vituko vimeanza. Sasa ndo kujificha gani? Mtazamaji, wakati wote unapoingia katika channel ya Michael Lukindo Mr. Informer, tamthilia unazotazama nyingi basi zitakufurahisha, zitakusisimua, wakati mwingine utacheka. Lazima utakutana na kitu cha kukufurahisha tu. Sasa binti ameamua kuchukua farasi, anakimbia. Wale jamaa wakawaona, basi wakaanza kuwatimua huko huko. Utajiuliza Young Master Lin yuko wapi? Sasa unakumbuka alishapewa dawa ya kulala. Binti anamfanyaga hivyo kwa sababu jamaa akilala akaamka, akili yake inakuwa dishi limekaa sawa. Sasa anakuja jamaa kummaliza na panga. Binti alikumbuka siku ambayo yeye na mama yake walikuwa basi ndo wanaelekea kumalizwa, na jinsi ambavyo ilitokea, akatokea mtu mmoja kuwasaidia, na binti hajui ni nani aliyetokea kuwasaidia. Sasa leo basi binti akiwa katika hali hiyo, basi Young Master Lin sijui ametokea wapi, ghafla tu akamuokoa binti.
你快走吧，他们要的是我。
Anasema tukimbia, hao jamaa watatumaliza. We acha ujinga. Katupwa juu. Wakati huko juu jamaa anamalizana nao kwanza huko chini. Mambo haya. Sasa unaona silaha ya kwanza ilimpata kifuani. Lin Changlan amepatwa na silaha ambayo imemuumiza kwa kiasi kikubwa sana katika sehemu ya kifua chake. Na hii ni kusema alimkingia kifua basi binti Miss Shen. Kama asingelifanya hivyo, pengine hiyo silaha ingekuwa imemuumiza binti. Walielekea mahala fulani, wakapata chimbo la kujificha chini kwenye mapango.
大娘，
Basi wakaanza kupiga story taratibu. Mwambie, unajua Zhao Zirui sio mtu mzuri kama unavyofikiria. Anashirikiana na Lisha.
不知
Au labda hawa wawili wanaweza kuwa wanatumiwa na mtu mwingine au ni nini? Mbona leo kumekuja makundi mawili? Tuseme hawa watu wanatumwa na kina nani?
你师傅那儿有消息了吗？
Je, una taarifa zozote zingine kuhusiana na nini kinachoendelea?
现在还是要
Unajua hata hivyo muda unakwenda, ukiangalia pia hata dawa ya usingizi ambayo unaitumia kwa ajili yako ni kidogo sana imebakia.
事情
Hata sijui nitakusaidiaje na mimi mwenyewe sielewi.
你想想之前得罪过
Hebu nikuulize, kuna mtu pengine labda wewe na yeye mna tofauti, pengine anakutafuta wewe?
什么？
Binti akasema kwamba mimi nina ugomvi na mtu.
Akaanza kutafakari labda kama kuna mtu ameshawahi kukwazana naye.
三买
Kuna mtu anaitwa Zhang San, yeye nilimuuziaga dawa feki.
李四那儿
Alafu kuna mtu mwingine ananitafuta sana anaitwa Lisi. Huyo, alafu kuna mtu anaitwa Lu Tiao Hao.
进林府之前就叫陆
Huyu naye alikuwa ananilazimisha mimi sana kuwa naye.
正义来着。
Alafu kuna mtu mmoja ambaye yeye ni mtoto wa waziri, nilimkwaza kidogo tu, ananitafutaga sana. Sasa binti ana mabifu ya kutosha, alitaja yote.
对呀，
Hebu ngoja kwanza.
刚才那个场景，
Kuna kitu labda kinaweza kuwa kweli kinaweza kuwa labda kimesababisha mimi natafutwa, kwamba hao watu watakuwa wananifuata mimi kuniua au? Binti akajiongeza.
当时你昏睡的时候，我听，
Unajua wakati umelala nilisikia wakisema kuhusiana na Shen Mengjun.
哎呀，
Ah, sasa ndo nimekuja kuelewa. Hawa hawataki kuniua mimi, wanataka kumuua Shen Mengjun. Jamaa akacheka.
不过沈跳跳，
Ah, Shen Tiao.
你如此劣迹，
Inaonekana umefanya maovu mengi kiasi kwamba sasa watu kibao wanakuinda, wanataka wakumalize. Wewe usiseme hivyo, mimi najaribu kuweka vitu vizuri, unaniambia nini wewe? Sasa anavuja damu nyingi sana.
糟了，
Oh Mungu wangu, kumbe umeumia kiasi hiki.
快脱衣服！
Sasa alitaka amsaidie, lakini jamaa anaogopa binti kumvua shati.
我怎么给你？
Anamwambia inabidi nikusaidie, dawa ambayo nakupaga ya usingizi pia ni dawa inaweza kukutibu jeraha lako.
哎，
Jamaa anamwambia mimi sihitaji. Hapana, inabidi tufanye haraka sana kabla hujazidiwa.
大夫给病人看病，
Hebu tufanye hii kama huduma ya kwanza, alafu tutaenda kumuona daktari. Da, kweli bwana, ile sumu ilikuwa imechimba pabaya. Kumbuka wale majambazi walitumia sumu katika silaha zao na walitumbukiza ile silaha moja kabisa, moja kwa moja kifuani.
我想
Binti anataka kuitoa ile sumu kwa mdomo wake. Jamaa anamuuliza unataka kufanya nini? Haya ni mapenzi, mtazamaji. Labda nikuulize wewe kama umewahi kupenda, je, unaweza kunyonya ama ni sumu? Hata kama ni nyoka amemgonga mpenzi wako, je, unaweza kuinyonya sumu hiyo kwa mdomo wako? Kutoa sumu kwa mdomo, unanyonya kwenye kidonda, unaweza? Au utaanza kuona kinya? Hebu nikuulize, una mapenzi ya hivyo? Anamwambia tafadhali vumilia. Binti anamwambia kijana avumilie. Kaanza kumtilia dawa. Tazama jinsi ambavyo amepata homa kali, anatetemeka kwelikweli. Kwa jinsi alivyo na upendo naye, anaipuliza ile sehemu yenye jeraha ili tu kijana akae sawa. Yaani anatetemeka kwelikweli. Haya basi, wakiwa wanatazamana hapo na kusaidiana, kijana alianza kusisitiza, anamwambia usiogope, mimi niko sawa. Sasa binti anamwambia unasema uko sawa wakati mimi nakuona umezidi.
再晚一点，你的小命就没了，
Yaani ulikuwa upoteze maisha yako hapa hapa, alafu unaniambia uko sawa?
这样值得吗？
Mimi hata nikirudi nyumbani sitakuwa na amani mpaka nikuone uko sawa, na pia kule nyumbani watakasirika sana. Akamwambia relax, mimi niko sawa. Akiwa anamtazama hivi, kijana naye kweli alikuwa anaonekana tayari ameshabadilika. Akamwambia kwa kitendo ulichofanya, hata tu kuitoa sumu kwa kinywa chako mwenyewe kifuani mwangu, yaonesha wazi una mapenzi sana na mimi. Binti, hao mimi nafanya hivyo kwa ajili ya pesa.
你呢？
Je, wewe
你是为了什么？
labda unaweza kuniambia ulinisaidia kunikingia kifua kwa ajili gani? Kijana naye akaanza kujifikirisha. Binti anamwambia mimi ni kwa ajili ya pesa nilizoahidiwa. Haya, na wewe je?
哎，没事儿，小场面。
Haya basi, usiogope, tayari nimeshamaliza.
城北，
Mimi nimesafiri umbali mrefu mara kwa mara na mwalimu wangu, na nimekuwa basi nikimtibu anapopatwa na jambo lolote. Yeye pia amekuwa akinisaidia sana. Lakini kumbe binti naye alikuwa na jeraha katika mkono wake. Kwa hiyo basi pale pale akaanza sasa naye kujifikirisha jinsi gani anaweza kulitibu jeraha lake. Jinsi hii ilikuwa basi yeye amemaliza kumtibu mwenzie, mwenzie sasa anamtibu yeye. Anamwambia sikiliza, muda wote ulijifanya sasa wewe kwamba ni mkakamavu kwelikweli, jasiri, mbona na wewe unatetemeka? Sasa anamtazama machoni. Wakati mwingine basi mahusiano mazuri ni yale ambayo pia mnapitia katika magumu.
对我好吗？
Sasa ukaribu wao umewapitisha pia katika tabu hizi. Hata ikiwa basi kuna watu wanaodhamiria kuwadhuru, nipende kusema pengine hao basi ambao wanadhamiria kuwadhuru Wanasahau tu kwamba ili jambo la wawili hawa kupitia magumu, tabu zote zinawaimarisha zaidi.
你
Na kukumbusha juu ya umuhimu wa wewe kujiunga kuwa memba katika channel yetu ya YouTube. Hakikisha wewe ni memba, usibaki kuwa subscriber pekee. Karibu join uwe memba katika channel yetu. Itakuwa basi ni vizuri ukiwa memba. Join membership haraka. Nenda katika sehemu ya profile ya YouTube yetu, nenda pale palipoandikwa join, gusa pale. Alafu moja kwa moja chagua njia ya malipo, chagua kifurushi unachoweza kulipia, jiunge moja kwa moja. Haya, wanatazamana kwa karibu kweli kweli, mpaka kijana anafanya kummezea mate. Ameshakuwa mke wake, na tangu walipokuwa wameoana hawajawahi kuwa karibu kiasi hiki. Kila siku basi wanaendelea kuwa karibu tu. Leo kijana alikuwa ameamua basi ndio itakuwa siku yake ya kumkisi mke wake wakati dishi liko sawa. Basi wakati wamekaribia kwenda mapokezi, watu wale ambao basi ndio walinzi wa nyumbani kwao kama wamejitokeza kuwasaidia. Basi walilala pamoja kitandani. Binti alimtazama usoni muda wote usiku kucha. Alitafakari mengi tangu siku walioana na siku ya kwanza pia waliowahi kukutana, jinsi ambavyo mwamba alimuokoa katika ile tabu alipodondoka juu kutoka katika paa la nyumba. Sasa mambo yalikuwa yakiendelea hivi mara kwa mara. Mara nyingi amemuokoa na kumsaidia. Kuna siku guta ilimkosa kosa hivi, lakini basi alimsaidia asije kupatwa na tabu yoyote. Aina ya zawadi ambazo pia amekuwa akimletea, unaona jinsi ambavyo imekuwa ikimfanya binti anasisimka kweli kweli. Wakati mwingine alimuokoa katika hatari,
谁敢动我的女？
na kile kitendo cha jinsi alivyouliza, nani anayesema kwamba mnataka kumdhuru mke wangu mimi?
我的东西。
Basi yote haya yamemfanya basi binti ayatafakari. Ana rewind matukio haya na anagundua katika maisha yake yote hakuwahi kupitia moment za mahusiano kama hizo. Huyu ndiye mwanaume wake wa kwanza ambaye ameolewa naye, licha ya kwamba alikuja hapa kama dili tu, lakini nini kinachotaka kutokea? Ndio maana tamthilia hii inaitwa Meet You. Hivi ndivyo walivyokutana. Wamekutana kiajabu ajabu tu. Maana yake ni kwamba mnapokutana basi kimahusiano, wakati mwingine mnaweza kukutana kiajabu sana, lakini kukutana kwenu kwa njia hiyo, basi mnaweza kujikuta mmedumu pamoja, yaani mnaweza kujikuta mmefika mbali kuliko. Basi usiku ule alimkumbatia, kaweka mikono yake juu ya mikono ya mume wake, anamshika kwa nguvu, hisia zake zinamtuma kufanya hivyo. Anajisogeza kwenye kifua chake, anamtazama kwa upendo sana. Usisahau basi hii ilikuwa ni episode ya 7. Bado tutaendelea kwenye episode ya 8 na zingine zote. Na leo tunaimaliza yote hii mpaka mwisho kabisa ili tuweze kuanza mapema basi season nyingine mpya. Basi usisahau pia tunayo tamthilia nyingine ambayo inaendelea kwenye New Swahili Vibe, NewTV Swahili Vibe. Bonge moja la tamthilia inaitwa Love is Fate.
落叶
Nitahakikisha pia unapata vipande vya kutosha leo leo. Hakikisha unaendelea kusalia nami hadi pale tutakapokuwa tumesema basi sasa tumemaliza kabisa. Kumbuka tu mtazamaji, basi tutahakikisha unapata kile ambacho kinastahili wewe upate.
乌云在飞，
Cha kufanya hakikisha una subscribe hapo chini. Hakikisha una subscribe hapo chini. Kama haujawahi kusubscribe, subscribe. Haijalishi unatokea Tanzania ama unatokea Kenya ama Marekani ama Oman ama Saudia, uko Qatar ama Dubai. Watu wa Mozambiki nawapenda sana, endelea kuwa pamoja na mimi. Nimekuwa nikipata pia message za watu kutokea DRC. Hivi karibuni nimepata watu wa Turkey, watu wa Australia. Endeleeni kuwa sambamba na mimi, fuatilieni zaidi na zaidi. Nitapenda kuwa naona maoni yenu katika sehemu ya maoni, yani sehemu ya comment hapo chini. Hakikisha pia umejiunga katika grupu letu la marafiki Friends of Michael. Kujiunga na sisi katika jumuiya ya marafiki zetu, basi inaashiria kwamba wewe kweli ni shabiki namba moja ambaye ni mfuatiliaji mzuri katika mambo mbalimbali. Mule ndani ya grupu mtazamaji, ndipo ambapo utakutana na marafiki wengine wapya.
Lakini vile vile matangazo mbalimbali yanayohusiana na kazi zetu. Basi kuna mambo mengi ndani ya grupu letu la marafiki. Jiunge, link nimekuwekea hapo chini katika sehemu ya maoni, yani comments.
深深的
Haya, asante sana, tukutane katika episode basi itakayofuata ndani ya muda mfupi. Mimi ni Michael Lukindo, Mr. Ngoma. Nikutakia wakati mzuri, wakati mwema.
永远不算迟。